Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumbe Babas. Baada ya kuripoti taarifa ya kijana ambaye inadaiwa kwamba amemuua mtoto wake kwa kumkata kichwa pamoja na kiwiliwili kisha kumweka kwenye ndoo, jeshi la polisi mkoani Arusha limethibitisha kumkamata kijana huyo afahamikaye kwa jina la Amidius Mfoi mwenye umri wa miaka 25. Kazi yake ni dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda maeneo ya Muriet jijini Arusha. Na hii hapa ni taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo akithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kukamatwa kwa kijana huyo.
La polisi mkoa wa Arusha linamshikilia mtu mmoja aitwaye Amedus Mfoi, huyu ana miaka 25, mkazi wa Muriet jijini Arusha na ni dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda, kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wake mwenye miaka 3 ajulikanaye kwa majina ya Amani Amedus Mfoi ambaye pia alikuwa ni mkazi wa Murombo jijini Arusha. Inadhaniwa kwamba mtuhumiwa alitenda kosa hilo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 12 za jioni katika mtaa wa Elerai kwa kumkata marehemu na kitu chenye ncha kali sehemu za shingoni na hivyo kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Baada ya taarifa hizo kufika, jeshi la polisi mara moja tulianza uchunguzi na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyu kwa kushirikiana na wananchi, na uchunguzi wa shauri unaendelea. Baada ya uchunguzi kukamilika, jalada litapelekwa katika ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.